Imam Al-Hafidh Shihabuddin Abul Fadil Ahmad bin Ali ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Al-Isaba fi Tamyiz as-Sahaba, katika kitabu Al-Isaba fi Tamyiz as-Sahaba anasema, akitoa maelezo ya nani sahaba, anasema sahaba ni man laqiya an-nabiy sallallahu alayhi wasallam mu'minan wa mata ala dhalik walau takhallalat riddatu ala al-asah. As-sahabi ni kullu man laqiya an-nabiy sallallahu alayhi wasallam mu'minan bih wa mata ala dhalik. Sahaba ni kila aliyekutana na Mtume sallallahu alayhi wasallam hali ya kuwa ni mwenye kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam na akafa juu ya imani hiyo. Kila aliyekutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam hali ya kuwa ni mwenye kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam na akafa katika imani hiyo. Ukiichangua taarifu hii na maelezo haya utapata kwamba mtu yeyote ambaye hakuwahi kukutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam huyo hawezi kuitwa sahaba. Maadamu hakukutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyo si sahaba. Na hapa imetajwa neno man laqiya, hata aliyekutana na Mtume, man laqiya an-nabiyya, aliyekutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ikusemwa man raa, aliyemuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu katika hao masahaba wako vipofu. Kwa hiyo wale waliotangamana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hapa wanaingia wale waliotangamana na waliokutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa muda mrefu, na kadhalika waliokutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa muda mfupi. Kila aliyekutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo yeyote ambaye hakuwahi kukutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam atakuwa si sahaba. Pia taarifu hii inaeleza kwamba huyo aliyekutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam awe amekutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hali ya kuwa yeye amemwamini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa maana ya kwamba yule aliyekutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam hali ya kuwa ni mkafir, hamwamini Mtume, hajamwamini Allah wala hajamwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyo hawezi kuwa ni sahaba kwa taarifu hii. Kwa hiyo hapa wataingia, watatoka katika sharafu ya suhba na taarifu ya sahaba washirikina wote waliokuwepo katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambao walimuona Mtume wakakutana naye lakini hawakumwamini. Hawa si katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Halikadhalika watatoka wanafiki wote, kwa sababu wanafiki hawakumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa idha qila lahum aminu kama amana an-nas qalu anu'minu kama amana as-sufaha'u ala innahum humus sufaha'u walakin la ya'lamun. Wa idha laqu alladhina amanu qalu amanna wa idha khalaw ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. Hawa walikuwa ni wanafiki, walikuwa wakiambiwa aminini kama walivyoamini watu, wao wanasema tuamini kama walivyoamini wapumbavu. Allah anasema wao ndio wapumbavu, walakin hawajui. Ala innahum humus sufahau walakin la ya'lamun. Wanapokutana na wale walioamini wanasema tumeamini, lakini wakirudi kwa viongozi wao na mashetani yao Wanakusudiwa wale Mayahudi, wanawaambia sisi tu pamoja na nyinyi, na kuonyesha kwamba ni Mayahudi katika ile aya nyingine kule, afatatmauna an yu'minu lakum waqad kana fariqun minhum yasma'una kalama Allahi thumma yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhu wa hum ya'lamun wa idha laqu alladhina amanu qalu amanna wa idha khala ba'dhuhum ila ba'dhin qalu atuhaddithunahum bima fataha Allahu alaykum liyuhajjukum bihi 'inda rabbikum afala ta'qilun. Kwa hiyo mashayatini wao walikuwa ni Mayahudi. Kwa hiyo kundi hili ambalo lilidhihirisha imani lakini limeficha kufuru katika nafsi zao, linaita kundi hili linaitwa wanafiki, kundi la wanafiki, almunafiqun. Walikuwa wakimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam amanna, yaquluna biafwahihim ma laysa fi qulubihim, walikuwa wakisema kwa vinywa vyao yale ambayo hayamo katika nyoyo zao. Kwa hiyo taarifu hii inawatoa yeyote aliyebainika kwamba huyu ni mnafiki, si katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na katika maelezo ya darasa hii insha Allah itafika wakati tutakuja kuelezea tofauti ya baina ya masahaba na wanafiki, tofauti baina ya masahaba na wanafiki kwa mujibu wa taarifu hii na kwa mujibu wa istilahi nyingine ambayo ni aam, kwa sababu ikichukuliwa kwa ujumla, kwa dhahiri wanapotazama watu wengine wanaweza kuchukuliwa kwamba wanafiki na wao ni katika masahaba, kwa sababu wako pamoja na Waislamu, wanaswali kama wanavyoswali Waislamu, yani wanahudhuria misikitini, na baadhi yao wanakienda katika jihad, na wengine wakifanya baadhi ya amali za dhahir, wakitoa pia, pamoja na kwamba watoa na huku wakiwa wamechukia, wamekasirika, lakini kwa dhahiri yao wanaonekana ni Waislamu kwa watu wasiowajua. Lakini kwa Waislamu wenyewe hasa wanawajua wanafiki ni kina nani, na hili lilikuja baadaye na Allah akambainishia wanafiki Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mmoja baada ya mwingine, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaeleza, na Qur'ani pia ikaeleza sifa zao. Kwa hiyo watu wakawa wanajua masahaba ni nani na wanafiki ni kina nani, kwa wale Waislamu ambao wamewasoma zile hali zao. Kwa makafiri wao dhahiri yao wanachukulia kwamba wote hawa ni Waislamu, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwaua wanafiki kwa kuogopea kwamba watu wasiofahamu watasema inna Muhammadan yaqtulu ashabahu, Muhammad anaua masahaba zake, na hali ya kuwa hawa si katika masahaba zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tumesimama katika nukta ya kwamba ili mtu asifie kwamba huyu ni sahaba, basi ni lazima awe ni mwenye kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati alipokutana naye, kwa maana ya kwamba mtu kama wakati wa kukutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa si Muislamu, kisha baadaye akaja akasilimu wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam akashafariki, atakuwa sahaba? Kwa mujibu wa taarifu hii atakuwa ni sahaba? Atakuwa huyo si sahaba. Yani wakati alipokutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yeye ni mushrik, kisha baadaye akaja akasilimu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akashafariki. Au mtu alikutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa ni mu'min, anamwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha baadaye akaja akartadi, kama itakavyotoa maelezo hapa mbeleni kwenye kipengele cha mbeleni. Huyu pia atakuwa si sahaba, kwa sababu mtu anatakiwa awe anamwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati alipokutana naye, wamata ala dhalik, na akafa katika hali hiyo hiyo. Kwa hiyo wale wote walioritadi wakatoka kwenye Uislamu baada ya kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawa hawataingia katika taarifu ya sahaba tunayozungumza sisi, Katika ule wasifu tutakaowapa masahaba na zile nususi za fadhila tutakazozitaja haziwahusu watu wa sampuli hiyo. Kuna maandiko tutayataja ya kutaja fadhila za masahaba na uadilifu wao. Maandiko hayo hayatawagusa wale ambao hawakuwahi kukutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, au wale waliokutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam lakini wakiwa ni makafiri, ni mamoja wamedhihirisha ukafiri wao au wameuficha. Pia maandiko hayo hayatawagusa wale ambao walimwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam kisha baada ya hapo wakafa katika ukafiri. Hao hawataguswa na hizi ayati za fadhila za masahaba na sharafu za masahaba pamoja na kutaja uadilifu wao. Hao ni wengine, ni kundi jingine hilo. Kwa hiyo mtu atakiwa afahamu kwamba sahaba ni kila aliyekutana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hali ya kuwa ni mu'min, anamwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam na akafa katika hali yake hiyo hiyo ya kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka mauti yanamfikia, yeye yuko katika Uislamu anamwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyo anaitwa sahabiyun, ni sahaba huyo. Wazi. Masahaba ni watu bora, na ushahidi wa ubora wa masahaba ni mwingi katika Qur'an. Lakini kabla ya kutaja ubora wa masahaba na fadhila zao ndani ya Qur'an, Qur'ani inatupa msimamo sisi. Tuna msimamo gani kwa wale waliotutangulia sisi katika Uislamu? Na wanapotajwa waliotutangulia katika Uislamu, wa mwanzo wanaoingia hapa ni wale watu waliokutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao ndio masahaba. Wale waumini wa mwanzo waliokutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni miongoni mwa hao waliotutangulia sisi. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala akataja hapa akasema, wa min usuli ahli sunnah wal jamaa salamatu qulubihim wa alsinatihim li ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam kama wasafahum Allah bihi fi qawlihi ta'ala walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Miongoni mwa misingi ya ahli sunnati wal jamaa ni kusalimika nyoyo zao na ndimi zao kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama vile alivyowasifu wao Allah Taala aliposema, na wale waliokuja baada yao wanasema, ee Mola wetu, tusamehe sisi na uwasamehe ndugu zetu waliotutangulia katika imani, wala usijalie katika vifua vyetu, katika nyoyo zetu chuki, mifundo, usijalie katika nafsi zetu, katika nyoyo zetu vifundo kuwafanyia wale walioamini. Ee Mola wetu, hakika wewe ni mpole mwenye huruma. Hiyo ndio sifa wanaosifika nayo watu waliokuja baada ya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wao huwa wanamwambia Allah tabaraka wa taala, tusamehe sisi, pia wasamehe ndugu zetu waliotutangulia katika imani. Kwa maana ya kwamba Ahlu Sunnah wal Jamaa wanatabiki msingi huu wa kuwaombea maghfira na kuwaombea msamaha masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Isitoshe hilo la kuwaombea msamaha, kadhalika nyoyo zao zimetakasika, hazina chuki dhidi ya watu hawa, na wanamuomba Allah awaondoshee chuki katika nyoyo zao. Wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Kwa hiyo hivyo ndivyo walivyo Ahli Sunnah wal Jamaa, na ndivyo ulivyo msimamo wao kwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na aya hii haikuja tu kwamba imekuja pap bila ya munasaba wowote. Aya hii imetanguliwa na aya mbili. Aya moja inawazungumzia muhajirin na aya nyingine inawazungumzia ansar. Katika Suratul Hashri aya ya 8 inazungumzia muhajirin, na hili ni kundi katika makundi ya masahaba. Kuna watu katika masahaba walikuwa wakiitwa muhajirun. Allah tabaraka wa taala anatuelezea katika Qur'ani wasifu wa muhajirun katika Qur'ani, anasema lilfuqara'i almuhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana.